Sielewi, sielewi, sielewi. Hivi uchawi una faida gani? Mniambie. Ungekuwa mzuri ungelinda familia. Kutwa mnarogana, fitina juu, kusengenyana, mabaya mnafanyiana, kurudisha hamna.
Mwalimu, niko hapa. Mwalimu, huu mchezo unaonaje? Naona kama unanyenya. Nilikwambia wewe hauniwezi. Nilikwambia tu ukiingia kwenye anga zangu utanionyesha kama wewe ni nani wa kunigusa mimi. Kila siku nakukanya usikie. Leo umeonaje huu mchezo?
Kaa kimya mtoto. Naweza nikakuvuruga sasa hivi. Acha kwa nipunguze kwanza uzito. We mtoto we, unanifanya nahangaika kuanzia mchana mpaka jioni. We mtoto, tambua kwamba mimi ndo Mwalimu John. Na ukichezea mimi, unachezea bakora. Nakwambia hivi, wewe wakutia macho kama vile marumbo. Nitakupasua, nitakufinya finya wewe mtoto we. Unanihangaisha mimi. Wewe ndio kunihangaisha mimi. Utakuja kutuma mpaka mimi naingia jela wewe mtoto Masudi wewe. Utakuja kutafuta kesi ambazo mimi bado sijawahi kupata. Nitakuumiza wewe. Na muda huu sijakuja kwa mengi, bali nimekuja kwa kukukanya na kukupiga, nikuadhibu.
Naona kila siku tunababaja babaja maneno eti yote utanipiga. Leo nakuja sasa unipige. Unipige?
Wewe mtoto, nitakufinyanga finyanga wewe.
Si ndio nipige? Mbona alivyoloa jasho. Nipige? Naomba huu mchezo uishe. Uishe kabisa. Siku nyingine nikikuona na wanafunzi, mimi na wewe basi. Acha
Wewe mtoto, unaonekana wewe ni mchawi. Wewe Masudi. Masudi. Ah! Huyu mtoto anitafutia nini mimi? Anataka mimi niende jela kwa sababu yake. Ila sawa, hakuna shida. Nitaoneshana naye. Anajifanya mjanja. Basi nitakuwa mjanja zaidi yake. Darasa mimi si la kwangu. Atanitambua na mwaka huu atopata na atakosa, ataishia humu humu. Alafu tuangalie jeuri lake kama anaweza kumpatia nani. Mwalimu John kabisa. Kumhangaisha mchana mpaka jioni.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na niseme tu kweli kifo cha baba mkubwa kimenigusa sana. Ila tu niseme pole kwako, kwa kuwa najua ni mambo mazito ambayo unapitia. Ila tu niseme kuna kitu ambacho mimi kinanichanganya, ni kitu ambacho kinaniumiza, na nikizidi sana kukifikiria ni kama kinaweza kaniingiza kwenye matatizo. Kwa kuwa kabla baba mkubwa hajafa, mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nakuja hapa sana, nakuja kumuona, lakini nikirudi nyumbani nikimfuata baba, nikimuelezea nimetoka kwa baba mkubwa, ni kitu ambacho alikuwa afurahi nacho, ni kitu ambacho kimtazama kabisa unasema huyu mtu hataki. Hicho kitu mimi kinaniumiza. Ila tu niseme kwa sisi ambao tuliobaki kama ndugu, kama familia, ni kwamba tuwe na umoja, tupendane, tuwe na ushikamano. Lakini tukitengana, hapo ndipo patakuja udhaifu na umoja ndio nguvu. Mimi nikuomba tushikamane, tuwe vizuri ndugu yangu, kuliko kuja kutengana. Nilikuwa nakuomba hilo sana.
Bullet, unachokiongea ni kizuri mdogo wangu. Unajua kitu kikubwa kwenye maisha tunatakiwa tuelewe. Unajua duniani kila kitu kimebadilika na watu wanapishana. Ni kwa maana ni sawasawa na maji. Sio kila maji meupe ndio inaweza ikawa ni maziwa. Kuna maziwa, Kuna maji ya bomba, kuna maji ya kipompa, kuna maji ya dasan, lakini pia kuna maji ya mto. Hiyo yote ni maji. Lakini jiulize kwa nini sisi kama binadamu waga tunavitofautisha na kujua hii naweza nikaitumia, hii siwezi nikaitumia. Na maana kuna maji ambayo ni nzuri kwa afya yetu sisi kama binadamu, lakini kuna nyingine ambayo inaweza ikaathiri afya zetu sisi pia kama binadamu. Najua nimeongea sana mifano, wewe ndio hujanielewa. Namaanisha kwamba hata katika maisha ya ubinadamu, huyu anaweza akawa ni ndugu, anaweza nikawa ni rafiki, anaweza akawa ni jirani, lakini kila mmoja na jinsi anavyoishi. Kuna ambaye anaweza akawa ni ndugu lakini hana malengo mazuri na wewe, anahitaji ya kuangamiza. Lakini pia kuna ambaye anaweza akawa ni rafiki, sio ndugu, na anahitaji kuishi na wewe akusaidie. Kitu kikubwa ni kwamba tusitoe lawama sana, bali tujilindie tu makini, maana hakuna kitu kizuri kama kuishi kwenye familia yenye upendo na amani. Kwa maana nimependa kitu ambacho umekiongea, ni kitu kizuri sana mdogo wangu.
Sawa, mimi niseme tu asante, nimefurahi kusikia kitu ambacho umetamka kwenye mdomo wako, ni kitu ambacho kimenifurahisha kweli. Ila mimi bado nina dugudugu kwenye moyo wangu, maana na kitu ambacho kinaniumiza kulingana na huyu mdogo wetu huyu Kalambo. Kalambo tuseme toka nione kifo cha baba mkubwa, Kalambo ni mtu ambaye mimi simuelewi. Sielewi kabisa Kalambo ni mtu anaishi maisha gani. Sijui wewe mtu ambaye unaishi naye unaweza kanieleza nini kuhusu Kalambo? Kalambo mnaishije? Mnaishije na Kalambo? Eh?
Yeah. Ni kama nilivyoongea mwanzoni. Kiukweli katika hii familia yetu kumeingiliwa na giza kikubwa sana. Maana nikiangalia Kalambo toka tulivyosambaza msiba hapa na mpaka sasa hivi ni wiki moja sasa, na hivi halale nyumbani. Lakini nashukuru Mungu sababu anapoishi niko nasikia tu kama yupo salama, nasikia mara yuko vijiweni, mara anaruka kwa marafiki zake. Sio kwamba nafurahishwa na hili swala, lakini kwa usomi ambao tumesoma nao kijana mdogo wangu huyu, kwa mambo ambayo tumeyapitia, kwa nguvu nyingi ambazo marehemu baba amezitumia ili tusome, hangefikia hii hali. Ni kwamba tunaishi kwenye dunia ya kuchukiliwa bila sababu, na ubaya zaidi tunaishi na maadui tusiowafahamu. Ina maana muda wowote wanaweza katufanyia kitu kibaya. Hivi atajuaje kuwa wale watu ambao wanakuta vijiweni ndio wabaya wake? Imagine mama amefariki bila kuumwa, baba pia amefariki hivyo hivyo hajaumwa. Kwa maana hiyo hiki kitu inabidi nasubiri tu, nikitulia nitamchukua mdogo wangu nimweke chini, tuweke kila kitu sawa, huenda anaweza kabadilika.
Sawa, ila ujaribu kuongea naye. Jaribu kuongea naye kwa kuwa huyu ni kijana mdogo. Unajua ujana mambo mengi sana. Jaribu kuongea naye, akija leo hata kesho ongea naye. Jaribu kuongea naye mweke sawa. Ila tu tuseme Muda sio rafiki, mimi nahitaji kuondoka usiku. Nahitaji kwanza nikuache niondoke kwanza nifike nyumbani.
Basi mimi niseme karibu sana mdogo wangu.
Asante sana. Haya, kwaheri.
Sijui nikutoe kidogo.
Hapana, bado baki tu nyumbani.
Basi karibu tena.
Haya, asante.
Hata sielewi kosa langu nini, Bwana nione, maana kila kukicha ni vikwazo, wakati wa mvua yalitoka jasho. Mimi yatima, wazazi sina, shida nazopitia, yani machozi kila kukicha, mimi nalia, moyo nauma, yani ninateswa, yani mengi naonea, ninalimie, nimlilie, maana hawataki furaha yangu, nikimbilie wapi?
Shikamoo baba.
Marhaba.
Nimetoka shambani baba. Afu yale mahindi nimejitahidi yote kuyaweka sehemu moja. Na hayo maharage ambayo yameshakauka nimeyakusanya. Kwa maana hiyo sasa nawaza hapo haitakupatia tena shida sana. Alafu kitu kingine ni kwamba nawahi sasa nijiandae. Tumesema leo ndo tunatakiwa kwenda shuleni. Sasa hii safari unajua Iringa ni mbali, inabidi twende mapema.
Umwangalie vizuri mdogo wako Kalambo.
Ehe. Kuhusiana na Kalambo baba, usipate shida. Kama nilikuwa namwekea ulinzi hapa, hata huko nitamwangalia sana.
Isha, nishakutafuta sana nyumbani sikuoni. Kumbe umekuja kutulia huku mtoni. Halafu naongea hutaki hata kuniangalia usoni. Sorry brother. Kwa hizi siku mbili tatu nilikuwa silali nyumbani. Na nimefika nimekuta nguo zote ni chafu.
Hodi hapa. Kijana. Habari yako?
Salama baba.
Sijaja hapa kwa ubaya. Ila nakuja kwa lengo moja tu. Binti yangu Sikitu yuko hapa nyumbani kwako?
Baba, hivi kweli mke wangu angekuwepo, hizi kazi ningezifanya mimi? Hizi kazi ni za wanawake hizi. Alafu isitoshi, wewe si ndio ulikujaga hapo kamchukua?
Kwa sababu binti yangu toka nimchukue hapa nyumbani kwako, pale kwangu hajakaa. Hivi inakuwa ni siku mbili Sikitu hajalala pale nyumbani. Sasa atakuwa yuko wapi?
Hivi baba, hilo swali kabisa ni la kuniuliza mimi?
Ukweli ni kwamba Sikitu amepotea. Na nilikuwa natarajia labda mlifanya tena ujinga wenu ukamchukua ukaja ukamficha hapa nyumbani kwako. Lakini kumbe sio hivyo. Sasa basi, popote pale ambapo utamuona, usisite kuja kuniambia taarifa.
Ndio maana nimekuja kuteka maji ili niende nikafue. Ila blaza, nimeona nguo zako ni chafu, ila nitakusaidia kufua kipesi kimoja.
Mimi naongea mwenyewe kumbe mtu ameshaondoka.
Kwa sababu mimi namhitaji sana binti yangu.
Baba. Mke wangu anapotea? Hivi kweli baba, mtu mzima kama yule anaweza kupotea? Yaani baba, hiyo haingii akilini hiyo. Haiwezekani mtu mzima kama yule anapotea. Wakati wewe mwenyewe ndio ulikujaga hapo kaondoka naye kiurahisi kabisa, mkaendaga naye nyumbani.
Hivi mimi na utu uzima wangu wote naweza nikaja kukudanganya wewe? Au labda mmemficha humu ndani?
Sijui nikwambie kitu gani mzee. Yaani uhakika wangu ndio huo, ni kusema kwamba humu ndani hayumo. Na angekuwemo humo ndani labda wewe ndio ungekutanisha ndo anafyagia hapa nje. Lakini humo ndani hayupo kiukweli.
Kwa hiyo taarifa ndio hiyo, Sikitu amepotea. Naomba nikuache mara moja.
Mke wangu anapotea.
Kutwa mnarogana, fitina juu, kusengenyana, mabaya mnafanyiana, kurudishana nyuma amnaya. Hawe umeolewa, kazi ni umbea kutoka nje. Aula, aula, aula. Kijiji nilichotoka nimekimbia uchawi, huku nilipofika kuna majanga oh. Kuna vitu nafanya bila kuelewa eh. Dunia imenigeukia eh. Hapa nilipo sielewi, sielewi, sielewi. Hivi uchawi una faida gani mniambie? Ungekuwa mzuri ungelinda familia.